Aidha, wote tumeshuhudia dunia ikipambana na mlipuko wa ugonjwa wa UVIKO-19 ambapo nchi mbalimbali zimeendelea kuchukua hatua za kukabiliana. Hata hivyo, kumekuwa na wimbi la pili na la tatu la mlipuko wa ugonjwa huo ambapo nchi nyingi zimeathiriwa ikiwemo Tanzania. Aidha, hivi karibuni kumekuwa na tishio la wimbi la nne baada ya taarifa kutoka nchi mbalimbali duniani. Wahisiwa wote wa ugonjwa wa UVIKO-19 watolewe sampuli kuongeza wigo wa upimaji ili kujua mwenendo wa ugonjwa katika maeneo yetu. Hospitali zote za taifa, kanda, mikoa na wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya viimarishe mfumo wa kubaini wagonjwa mapema. Watoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma waendelee kuzingatia miongozo ya matibabu na miongozo ya kuzuia maambukizi. Ndugu wananchi, nipende kuwasihi kutokuwa na hofu, bali tuendelee kuwa watulivu na kutekeleza shughuli za maendeleo huku tukichukua tahadhari zote. Aidha, wizara inaendelea kupokea taarifa na viashiria vya magonjwa yote ya milipuko kutoka kwa wananchi. Wananchi, zingatieni matamko na taarifa kutoka vyanzo rasmi. Epukeni vyanzo visivyo rasmi. Ndugu wananchi, hadi kufikia tarehe 29 Novemba 2021, jumla waliothibitika kuwa na maambukizi duniani ni milioni 260.8 na vifo milioni 5.2 vimetolewa taarifa. Aidha, tangu kuripotiwa kwa ugonjwa huo hapa nchini Tanzania mnamo tarehe 16 Machi 2020 hadi tarehe 28 Novemba 2021, jumla waliothibitika kuwa na maambukizi ni 26,273 na vifo 731 vimetolewa taarifa. Kwa ujumla, baadhi ya nchi duniani zikiwemo za Afrika zimeanza kuripoti ongezeko la visa vipya vya UVIKO-19 na hivyo kuleta tishio la kukumbwa na wimbi la nne la maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa upande mwingine, hivi karibuni baadhi ya nchi zimeripoti ugunduzi wa anuwai mpya ya kirusi anayetambulika kwa jina la Omicron B11529, Omicron B11529. Hali hii inaleta wasiwasi na kama nchi hatuna budi kuendelea kuchukua hatua sahihi za kujikinga. Kwa msingi huu, tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari dhidi ya UVIKO-19. Ndugu wananchi, jukumu la kinga dhidi ya magonjwa yote ni la kila mmoja wetu. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na wadau wake imekuwa ikisimamia utekelezaji wa afua mbalimbali za kuwezesha jamii kujikinga na UVIKO-19. Aidha, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa chanjo nchini ambapo hadi sasa imeshapokea jumla ya dozi za chanjo 4,305,750 ambazo zinatosha kuchanja wananchi 2,766,575. Aina ya chanjo zilizopokelewa mpaka sasa ni Janssen, yani Johnson Johnson au JJ, dozi 1,227,400 ambapo mtu mmoja anachoma dozi moja. Sinopharm dozi 2,578,400 zitakazochanja watu 1,289,200 ambapo mtu mmoja anachoma dozi mbili, na chanjo aina ya Pfizer dozi 499,950 zitakazochanja watu 249,975 ambapo mtu mmoja anachoma dozi mbili. Ndugu wananchi, mpaka kufikia tarehe 28 Novemba 2021, jumla ya wananchi waliopata chanjo ni 1,520,275 sawa na asilimia 2.7 ya Watanzania wote.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.